Udhaifu wetu. Shanda rapakosharia. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie tu Bwana, ninajiweka wakfu kwako. Ibada hii itategemea na umeanza namna gani, umeanza ukiwa na mtazamo gani, itategemea umeanza namna gani. Mwambie tu Bwana, ninajiweka wakfu kwako kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tumekuja kwenye ibada, mwambie Bwana, ninajiweka wakfu kwako kwa hiyo damu iliyomwagika msalabani. Ninajiweka wakfu kwako kwa hiyo damu iliyomwagika msalabani. Nenda tu mbele za Mungu, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Rapa shando rapa kosi adaba remande rapo sharia bahande repo sekete yanamando rapako ramando ropo shando rapako remando ropoko shanda rapa sekete. Tunajua Bwana unatengeneza mwanzo mpya wa kanisa la Moraviani, unatengeneza mwanzo mpya wa kanisa la Moraviani, unatengeneza mwanzo mpya wa kwaya zetu kutembea na wewe, unatengeneza mwanzo mpya wa kwaya zetu kutembea kwenye utukufu wako. Rapo koshete remando rapoko, achilia neema ya Bwana ya mioyo yetu kufunguliwa kuona kile ambacho umekikusudia kwenye ibada ya siku ya leo. Achilia hiyo neema kwa watoto wako waliokusanyika kwenye madhabahu hii. Wengine wamefikiri wamekuja bahati mbaya, kumbe Bwana una jambo lako umekusudia. Raparizete yanama repoko shando ramando ropoko. E Mungu, umekusudia jambo jipya na lifanyike Bwana, na tunasema ya kwamba hakuna atakayezuia kusudi lako kufanyika, kwa sababu wewe ndiye unayeamuru majira. Hakuna atakayezuia kusudi lako kufanyika. Tunajiweka wakfu kwenye madhabahu ya uhuru, ikiwa ni lango la mashariki, na wewe umesema Bwana, tutasikia sauti kutoka mashariki kwenye ile Ezekiel 43, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Ulisikia sauti ikitoka upande wa mashariki, na ulisema na ule upepo ulioleta kobe ulitoka upande wa mashariki. Unatuambia kwamba uamsho utatoka mashariki, uamsho kwenye kwaya zetu utatoka mashariki, uamsho kwa wachungaji wetu utatoka mashariki, uamsho kwa walei utatoka mashariki. Rapariza tabahate repoko shando rapako. Timiza e Bwana kusudi lako. Hata kama kuna mtu amekuja anashangaa kwa upako uliouachilia kwenye madhabahu, usimwache atoke kama jinsi alivyoingia. Shando rapoko remando rapako repo shando rapako, usimwache atoke kama jinsi alivyoingia. E Bwana, imetosha kuja kwenye ibada kushangaa, imetosha kuja kwenye ibada kama tunakuja kwenye matembezi, imetosha kuja kwenye ibada kama tumekuja kutalii. Repo shando repoko ramando rapako. Ndio maana umetupa siku ya leo na kuhani kiongozi kwenye madhabahu Askofu Lawi Mwamkunga kuja kwenye hii madhabahu shando rapako ramando repo shando. E Mungu, timiza kile uliokusudia kulipitisha, timiza e Bwana, fanya hima, usichelewe, timiza e Bwana, kwa ajili ya lango la mashariki, kwa ajili ya lango la uhuru rapando repoko shando, kwa ajili ya Tabata waliowakilishwa na kwaya Eden shandeko ramando rapoko shando, kwa ajili ya uhuru ya Bwana ambao wamewakilisha na kwaya Efata rapa shando rapoko, kwa ajili ya kwaya ya Amani kutoka Mabibo shande repoko shando, kwa ajili ya kwaya Revelation kutoka Temeke. E Mungu, umetimiza kusudi lako shando repoko, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini, shande rapako remando. Wewe ni Mungu wa ajabu e Bwana, umeyatengeneza haya. Wewe ni Mungu wa ajabu e Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu e Bwana. Huyu sio mwanadamu, ni wewe umefanya, ni wewe umefanya, ni wewe umefanya. Amsha roho mpya ndani ya kijana huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya baba huyu na ndani ya mama huyu. Shando rapako remando repo shanda rapako repariza tabahante remando rapoko shanda. Achilia neema e Bwana siku ya leo, achilia hiyo neema e Bwana siku ya leo, achilia hiyo neema e Bwana siku ya leo. Tutakapoimba hatutaimba kawaida, tutakaposema neno hatutasema Bwana pokea sifa. Pokea sifa. Yes. Bwana pokea. Kwaya zitakapoimba jina lako litukuzwe. Na lako litukuzwe.
Endelea kuomba, usinyamaze. Rika sheketereba. Asante e Bwana, asante mfalme wa falme, asante Mungu kutukumbuka, asante Mungu kutukumbuka, asante Mungu kutukumbuka, asante mfalme wa falme, asante Bwana kutukumbuka, asante Bwana kutukumbuka. Nasi ni moja ya watu ambao Bwana umewakumbuka. Asante Mungu kutukumbuka, asante Bwana. Jina la kwako litukuzwe, jina la kwako litukuzwe, mfalme wa falme. Jina la kwako litukuzwe, e Bwana. Jina la kwako litukuzwe, Simba wa kabila la Yuda. Jina la kwako litukuzwe, e Bwana. Jina la kwako litukuzwe, Simba wa kabila la Yuda. Jina la kwako litukuzwe sana Bwana. Jina la kwako litukuzwe, mfalme wa falme. Wewe uliyechinjwa kwa ajili yetu, wewe uliyechinjwa kwa ajili yetu, jina la kwako litukuzwe, jina la kwako litukuzwe Bwana, jina la kwako litukuzwe mfalme wa falme, jina la kwako litukuzwe. Ufalme wako uje mahali hapa, ufalme wako uje kwenye maisha yetu e Bwana, ufalme wa kwako uje e Bwana. Ni kiu ya mioyo yetu kutawaliwa na wewe, ni kiu ya mioyo yetu kutawaliwa na wewe. Ufalme wa kwako uje, ufalme wa kwako uje, mfalme wa falme, ufalme wa kwako uje e Bwana. Usinyamaze kimya kwa ajili ya maisha yetu, lakini Mungu, ufalme wa kwako uje. Tunahitaji mwongozo wako e Bwana, tunahitaji mwongozo wa kwako mfalme wa falme, tunahitaji mwongozo wako e Bwana, tunahitaji mwongozo wako mfalme wa falme. Elimu zetu hazitoshi, pesa zetu hazitoshi, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji peke yako, bado tunakuhitaji peke yako, bado tunakuhitaji peke yako, Simba wa kabila la Yuda, bado tunakuhitaji peke yako e Bwana, bado tunakuhitaji peke yako Bwana, bado tunakuhitaji peke yako, Simba wa kabila la Yuda. Maisha yetu bila wewe ni bure, maisha yetu bila wewe ni bure e Bwana, ni bure kabisa, bure kabisa e Bwana.
Umestahili heshima na utukufu, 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 umestahili heshima na utukufu. Huu ni usiku ambao Mungu ametenga kwa ajili yako. Usikae kimya, usikae kimya. Usimwangalie jirani yako, upo kwa ajili ya shida zako. Umestahili heshima na utukufu, umestahili heshima na utukufu. Bwana umestahili, yes, yes, Bwana, Bwana umestahili,
Piga vigelegele, unaweza kupiga mluzi, piga mluzi, mshangilie tu Bwana. Leo utukufu wake umekaa kwenye